Mikakati ya usajili wa chama cha CORD ikitajwa kama ambayo imekaribia kukamilika, tofauti imeanza kuibuka kuhusu nafasi ya vyama tanzu katika chama hicho kipya. Hapo jana, Wiper na ODM waliashiria kuwa vyama vyao vitampigia kura mgombea mmoja wa urais wa chama cha CORD na kuwa kuundwa kwa chama hicho hakutasababisha kuvunjiliwa mbali kwa vyama, kauli ambayo Ford Kenya inakubali.
Na tunaunga mkono uwepo wa flag bearer mmoja wa CORD kama mwenye atawania kiti ya rais. Hawa wengine,
Ni hapo ambapo kizungumkuti kinaingia.
magavana, maseneta, waheshimiwa wa National Assembly na waheshimiwa wa County Assemblies, wao watawania viti katika maoni yetu kama Ford Kenya, watawania viti kwa vyama vyao, ikimaanisha kwamba sisi kama Ford Kenya tutaweka wagombea viti wa MCAs, MPs, Woman MP, Senator na Governor kokote tutapenda Kenya mzima.
Popote Mkenya anapotaka tikiti ya Wiper kwa sera ya Wiper, sisi tutampa tikiti hiyo katika ngazi yoyote ya ugombea wa uchaguzi. Na pale kutakuwa na zaidi ya mgombea mmoja, kutakuwa na uchaguzi huru. Mimi mnajua hapa kama kuna ushahidi ya watu kufanya uchaguzi huru wa kichama. Sisi.
Lakini kamati ratibu ya muungano wa CORD inayopanga mikakati ya kusajiliwa kwa chama kipya ina msimamo tofauti.
Tutakuwa na candidate mmoja katika kila nafasi ya uchaguzi, kuanzia rais mpaka mwakilishi wa county assembly.
What you're saying will be absolutely absurd for us to register a political party whose role and only role is to sponsor presidential candidate and the deputy president. Now, to have a political party just for that one purpose, knowing most likely that the presidential candidate is already a leader of one of the political parties, in my view, would be absolutely absurd.
Kamati hiyo ikiashiria kuwa kuwe na mwavuli mmoja wa CORD ili kumenyana na Jubilee. Rais Kenyatta na naibu wake wamekuwa wakiwapa changamoto wapinzani kuunda chama kimoja imara kama walivyofanya wao.
Nafasi ikiwepo na wakati ukikubali, hata sisi tutaweza kuungana na kuwa chama kimoja, kwa sababu tunaamini kwamba vyama vingi katika taifa letu vinaleta ukabila, na tunajua kwamba taifa linaendelea kugawanyika, na itakuwa ni jambo la muhimu sana mwishowe Kenya iwe na vyama ambavyo havizidi vitatu na ambao wasiendi chini ya mbili.
If you lock out a candidate of a partner party in the coalition, the enthusiasm that his would-be supporters to come to the polling station in the morning is killed.
Wiper na Ford Kenya wanashikilia kuwa uteuzi wa pamoja ufanyike katika maeneo kama vile Nairobi na Mombasa pekee. Mustakabali wa muungano wa CORD ni upi? Faiza Maganga, Citizen Nipashe.